Taarifa kutoka Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO inasema kuwa mwaka 2021 Tanzania inakadiriwa kuwa ilizalisha tani milioni 1.8 za mikunde, huku asilimia 85 zikiuzwa nchini India. Mazao hayo ni pamoja na maharage, kunde, choroko, dengu, mbaazi na mengineyo. Lakini pamoja na Tanzania kuwa katika orodha ya nchi zinazozalisha kwa wingi mazao ya mikunde, bado inaonekana kuwa ulaji wa mazao hayo umekuwa ukipungua, na huku familia nyingi zikichukulia mazao ya mikunde kuwa ni chakula cha watu wa hali ya chini, licha ya virutubisho vingi vinavyopatikana katika mazao hayo.
Kwa upande wangu mimi nakula maharage kwa wiki kama mara tatu hivi, kwa sababu sipiki mwenyewe direct jikoni, lakini naenda kwenye kioski nanunua kiasi changu kidogo ambacho naona kinanitosha, basi nakuwa natumia kwa ajili ya matumizi yangu nyumbani.
Mimi ni mmoja kati ya watumiaji wazuri sana wa choroko, jamii ya maharage ya choroko. Napendelea sana kula choroko kwa sababu choroko ni rahisi kuziandaa, lakini pia inatumia muda mfupi kuzipika tofauti na maharage mengine ambayo yanachukua muda mrefu sana. Lakini pia choroko naamini kwamba ina protini nzuri, kwa hiyo napendelea sana kula choroko, lakini ni tamu pia.
Na maharage tunapika lakini mara moja moja sana.
Kwa upande wangu mimi maharage nakula, ila nakula kwa kiasi kidogo sana, na huwa nakula mara kwa mara. Inaweza ikapita hata wiki nzima nakula tu maharage kila siku, lakini kwa kiasi kidogo tu, na hii ni kwa sababu ya matatizo kama vile ya tumbo, kwa sababu tunajua maharage ukila mengi kwenye tumbo lazima yatakuletea shida kwa sababu ya gesi.
Taarifa hii inanipeleka moja kwa moja katika hospitali ya wilaya ya Arusha. Hapa nakutana na afisa lishe, anatueleza.
Mazao ya jamii ya mikunde yana umuhimu sana katika lishe na afya bora ya mlaji au mtu anayekula. Ni kwa sababu ya virutubishi vilivyopo ambavyo vina wingi wa madini na vitamini. Lakini kikubwa kuna protini ya kutosha ambayo inasaidia sana watoto katika ukuaji. Lakini pia kuna virutubishi, kwa mfano tukiongelea madini. Kwenye mazao ya mikunde utapata madini chuma, kuna madini ya folic acid ambayo yanasaidia katika kuongeza damu kwa mlaji, hasa kwa wajawazito ambao huwa wanakabiliwa kwenye hatari ya kupungukiwa au kuwa na wingi wa damu. Kwa hiyo tunashauri watu wale jamii ya mikunde kwa sababu pia kuna vitamini kwa wingi, ikiwemo kuna vitamini B3, kuna B2 ambazo zinasaidia katika uyeyushaji wa chakula cha wanga.
Sasa haya maharage yetu ya Jesca, Tariben 6, Seliani 14 na Seliani 15 yana madini ambayo ni madini chuma na madini ya zinki. Wote tunaelewa umuhimu wa madini chuma katika miili yetu. Tunatakiwa kuwa na madini chuma hasa kwa kina mama wanaonyonyesha, wakina mama wajawazito, mabinti ambao wanaenda katika umri wa kukua, wanapoteza damu nyingi. Kwa hiyo haya madini chuma yanasaidia utengenezaji wa damu katika miili.
Ni nini sababu za mazao haya kutopendwa ama kutokuliwa kwa kiasi kikubwa na watu wengi?
Maharage yanachukua muda mrefu kwenye kupika na ni gharama ya moto, gesi na mkaa unaenda mwingi sana.
Kula kwa kiasi kidogo sana, na hii ni kwa sababu ya matatizo kama vile ya tumbo, kwa sababu tunajua maharage ukila mengi kwenye tumbo lazima yatakuletea shida kwa sababu ya gesi.
Mimi ni mkulima wa mahindi na maharage. Mara nyingi mimi maharage na mahindi nalima kama sehemu ya kujiingizia kipato. Maharage yangu mimi nikivuna mara nyingi naenda kuuza kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kujiingizia kipato. Mimi kiukweli nyumbani sio mtu ambaye napenda sana kutumia maharage. Mara nyingi nikivuna naendaga kuuza yote, sibakizagi hata kidogo.
Kwenye maharage na mahindi huwa napendelea sana kuuza maharage kuliko mahindi, kwa sababu maharage na bei nzuri zaidi kuliko mahindi.
Sasa je, nini kifanyike ili kuweza kuwahamasisha wananchi waweze kutumia kwa wingi chakula kinachotokana na mazao jamii ya mikunde?
Kwanza, watu wengi wanachukia mazao ya mikunde kwa sababu wanasema yana gesi. Wanaona wakila mazao ya mikunde watapata gesi, na wengine wanaona kwamba ni mazao ambayo ni ya mtu wa hali ya chini. Lakini tunatakiwa sasa tubadilishe mtazamo wetu. Haya mazao kuwa na gesi ni jinsi gani unavyoyaandaa. Kwa hiyo itabidi tujifunze jinsi gani ya kuandaa mazao haya ili ukila usipate gesi. Loweka, mwaga yale maji, then anza kuyapika. Na pia Tuondoe ule ufahamu tunaosema kwamba haya ni mazao ya watu wa hali ya chini. Tunasema hivi, usipokula chakula kama dawa, utakuja kula dawa kama chakula. Hivyo narudia kusema kwamba lishe bora ni mtaji. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Kwa upande wa gharama, tunaweza tukasema kwamba utakapoyaloweka hayatakuwa na gharama wakati wa kuyapika, kwa sababu utakuwa umeshayarahisishia upikaji. Lakini utakapoyabandika bila hujayaloweka yatachukua muda mrefu. Lakini utaloweka tena, tunashauri tunayaloweka for masaa 12. Unaweza ukayaloweka jioni, asubuhi ukayapika. Hata mamalishe wanafanya hivyo na yanakuwa mazuri kabisa. Lakini tumekuja na suluhisho zuri ambalo unaweza kula maharage bila hata kutumia hiyo nishati kubwa. Tuna unga wa maharage. Huu unga wa maharage, tunachukua maharage yetu haya yenye virutubisho, tunayakaanga yale maharage. Tukimaliza kuyakaanga vizuri, tunaenda kuyasaga. Kwa nini tunakaanga? Tunayakaanga, mikunde mingi inakuwaga na harufu. Kwa hiyo utakapoyakaanga, utaondoa ile harufu ya mikunde, utapata harufu nyingine nzuri. Na katika kufanya ule mapishi, tayari utakuwa umeshairahisishia kuipika utakapokuwa umeyakaanga kuliko ukayasaga bila hujayakaanga. Pia tuna unga wa uji. Unga huu wa uji tunachanganya maharage na mahindi. Maharage tunatumia maharage lishe ambao haya na mahindi lishe. Haya mahindi tunayaita ni provitamin A maize. Yana zidio la protein na haya maharage pia yana protein. Kwa hiyo utakapoandaa huu mlo, ukapata huu unga, ukapika uji, familia ikanywa, una uhakika kwamba lishe bora umeipata, kwa sababu ndani yake utapata protein, ndani yake kwenye mahindi utapata wanga, utapata vitamins na utapata minerals kwa wingi. Kwa hiyo utakapokunywa uji huu utakuwa umepata lishe ambayo imekamilika.
Wito wetu ni kuendelea kuhamasisha jamii. Tunahamasisha jamii waendelee kula vyakula vya jamii ya mikunde, mboga mboga na matunda, na tutaendelea kuhamasisha kupitia kama vipindi hivi vya redio, vipindi vya television, lakini pia kwa jamii husika tunapokutana nao, pamoja na kutumia wanafunzi mashuleni ambao wakirudisha elimu nyumbani watu watajifunza au watu wataendelea kutumia jamii ya mikunde kuiweka kama mojawapo ya chakula chao.
Vyakula vya mazao ya mikunde vinahitajika sana kwenye mwili wetu. Tualikane kama vile tunavyoalikana kwenye nyama choma, tualikane pia tukale maharage.